Tumepita kule kuangalia wananchi wakichangishana na kulima barabara kwa mikono, wakati barabara kubwa zile serikali kuu na serikali ya halmashauri imeendelea kuzitengeneza, basi na wenyewe wakaamua kutumia nguvu kazi zao mmoja wao, na kumfanya kazi nzuri, nimewatembelea pindi washike mkono. Lakini tumetoka pale tumepata fursa pia ya kutembelea ujenzi na ulimaji wa barabara za kata ya Nyarukoba kijiji cha Kenkuru kupitia ile 1% ambayo kwa kweli inatia moyo, na nimewapongeza serikali ya kijiji pale ya kukubali kupanga fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ambayo kwa kweli hata wananchi wenyewe tumefika pale wanashangilia kwamba sasa huduma za kijamii zitakuwa ni nafuu kwao. Lakini tumepita sekondari ile ya Kibaso, tulipata fedha kutoka serikali kuu tangu 2019, lakini tumeweza kuongeza fedha na kukamilisha bweni ambalo litatumiwa na wanafunzi hasa wa kike na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, ili kupunguza umbali, lakini pia kupata muda mwingi sana wa kujisomea. Na tumepita hapo katika zahanati ya Kitawasi ambako pia tulikuwa tunamalizia nyumba ya mganga. Nimefurahi nimekuta ile nyumba imekamilika na inatumika sasa. Lakini pia tumetenga fedha milioni 20 mapato ya ndani, tumenunua vifaa tiba, kuna vitanda vipya vya kupumzisha wagonjwa na kujifungulia. Lakini tumepata changamoto ya upungufu wa dawa kwa sababu ya watu wengi ambao wanahudumiwa katika kata hii kwenda pale zahanati ya Masurura. Na hapa jengo hili ambalo tunaliona ni jengo la zahanati ya kijiji cha Kitawasi ambalo na lenyewe lilikuwa ni jengo ambalo nguvu kazi wananchi na pia wanaanza kuchanga hapa. Tumeleta hapa milioni 50 mapato ya ndani, naona wamepaua na wanaenda kwenye finishing ili baadaye zahanati ianze kufanya kazi. Sasa wananchi ambao wanatoka Kitawasi kwenda Masurura wapate huduma hapa. Lakini vile vile tumepeleka milioni 50 katika zahanati ya Masanga na kwenye kazi inaendelea, ipo kwenye hatua ya finishing, kuna milioni 50 pale, na ile fedha CSR milioni 70 imepelekwa katika zahanati ya Kenyamusabi. Tukikamilisha zahanati zote nne zikaanza kufanya kazi, maana yake tuna imani kile wananchi watatibiwa na kupata huduma za afya katika zahanati zao, na kwa hiyo zahanati mama ile ya Masurura itapunguziwa mzigo na dawa zinaweza kutosheleza kwa ajili ya wananchi wale. Kazi hii ya kutembelea miradi itaendelea kama nilivyopanga katika maeneo mbalimbali. Iko miradi mingi inaendelea, lakini pia nimekutana na maeneo mengine ambayo kuna changamoto ya miradi. Na katika jambo hili la miradi ambayo inasuasua, nampongeza mkuu wa wilaya, nimesikia naye anafanya ziara, ameenda maeneo ya Nyamongo kufuatilia miradi ya CSR. Lakini mimi juzi nilienda shule ya msingi Kuboli, nikakuta kuna mkandarasi amepewa kazi, amechimba mtaro na ameondoka, yupo site kwa muda wa siku 3 sasa, na mvua zinanyesha, mtaro ule matope yanarudi mle ndani tena, utakuja kuanza upya. Nikakuta pia shule ya msingi Kumwika na Kambarage kuna jengo ameweka mtaro, amechimba, mkandarasi hayupo site. Nimeenda sekondari ya Kibasuka pale kuna bweni inatakiwa jengwe, wamechimba msingi, hawako site. Vivyo hivyo kuna jengo inatakiwa jengo bweni pale shule ya sekondari Genge na kwenyewe hawako site. Kuna barabara itakayozibuliwa kutoka Nyansincha kuja Mliba, haiko site. Lakini hata pale Nyamongo kuna baadhi ya miradi ambayo kwa kweli watu wamepewa na hawajafanya kazi. Miradi ile ni mingi. Miradi yote kwa ujumla wake ni shilingi bilioni 9 point. Lakini miradi ambayo wanapaswa kuwa site makandarasi ni ya shilingi bilioni 6 point. Kwa nimuombe mkuu wa wilaya, kwa sababu sasa hivi kidogo kuna mwingiliano mkubwa sana wa kisiasa, wale watumishi ambao ni watumishi wa kudumu, kwa maana mkurugenzi na wasaidizi wake, mgodi na wasaidizi wa general manager, mkuu wa wilaya na ofisi yake ya kuu, ni vizuri wakaenda site kama ambavyo anafanya sasa, nampongeza, lakini ongeza spidi. Na wale makandarasi kwa kweli ambao wamepewa kazi ni vizuri wakafanya kazi. Maeneo mengi ambayo miradi imeelekezwa ni maeneo ambayo yana shida na changamoto kubwa kwa wananchi wetu. Kwa kuwa Mama Samia ameshaelekeza, fedha zimekuja kwa mujibu wa kanuni zetu na fedha zimetengwa na zimepelekwa, basi watumishi wa serikali na wale wote ambao wanahusika wasimamie miradi hii ikamilike. Kanuni ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kama kuna ahadi zilikuwepo za viongozi tuliopo madarakani na kama kuna miradi ilikuwepo, sisi kama viongozi ambao ni wastaafu na sisi ambao bado tumaliza muda wetu tarehe 3 mwezi wa 8, tunaruhusiwa kwenda kuangalia kazi ambayo inafanyika. Kanuni inataja kabisa ahadi zile, hata maeneo ambayo niliahidi, hata muda ukifika tarehe 3 tarehe 5 kuendelea kwamba ubunge umekopa. Kanuni ya Chama cha Mapinduzi ya uteuzi katika vyombo vya dola inaelekeza kwamba ahadi zile ambazo zilikuwepo kabla ya uchaguzi zinaweza kuendelea hata baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ni wasihi wananchi tunaendelea kutoa ushirikiano, lakini yako mambo ambayo tunaweza kuyafanya kwa wakati huo, kwa sababu uchaguzi utakuwepo, lakini maisha ya kawaida yataendelea na huduma za kijamii lazima ziendelee. Kwa wananchi wasisite kwenda.
Kwenda kutoa taarifa serikalini kwa kuelekeza mawazo yao kwenye uchaguzi. Uchaguzi upo, lakini pia na huduma za jamii zipo, na Mheshimiwa Rais ameelekeza watumishi wa umma kwa wakati huu wachukue tahadhari ya kutokuwa wazembe, kufanya kazi na kuhudumia wananchi vizuri zaidi na kuwasikiliza kama vile ambavyo madiwani walikuwepo na kama vile ambavyo hakuna uchaguzi, ili mambo yote yaende kwa wakati mmoja na kazi iweze kufanyika vizuri zaidi.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Bishwa.